Salama.
Ndio, nazungumza na RPC Dodoma bila shaka.
Ndio.
Ndio, mimi ni Lambert hapa napiga simu kutoka Bongo FM, Kamanda.
Kutoka?
Bongo FM Radio. Nimekupigia simu kamanda walau kupata ufafanuzi, maana yake taarifa uliyoitoa jana ilikuwa imeleta mkanganyiko kuhusiana na binti ambaye alibakwa, mkidai kwamba binti huyo ni kama alikuwa anajiuza. Ile kauli yako ilikuwa ina maana gani haswa kamanda?
Yaani kutokana na mabishano watu wanavyouliza wanadai kwamba inawezekana, na mimi nikasema hata kama ingekuwa hapaswi kufanyiwa kitendo hicho.
Okay.
Na mimi ninalaani kwa 100% kitendo alichokifanya, na tutasimamia kuhakikisha kwamba hali inapatikana, haki inapatikana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba watu wanasema alikuwa akijiuza.
Kuna kauli mbalimbali. Unajua linapotokea tukio lolote kila mtu anakuwa na kauli yake kwamba ni kama alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana hata hiyo statement inasema kama, sio alikuwa.
Sawa, lakini kwa mtu anayejiuza kamanda, kwa video ile kama mmeitazama, ni kweli anaweza akawa anaamrishwa anafanya
Unasema
kule kwenye, kama video yenyewe inavyojionyesha, ni kweli kwamba binti yule atakuwa amefanya yale kwa kujiuza ama anashurutishwa kwa mujibu wa utafiti wenu mlivyotazama?
Mimi nasema inasemekana na wanasema, lakini hakuna mtu ana hiyo haki ya kumfanyia mtu hivyo katika hali yoyote ile.
Sawa, kamanda, mmefanikiwa kuwakamata watuhumiwa na mnadai kwamba wanadai hawajatumwa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa zinatolewa na baadhi ya watu na huku wakimuonesha afande muhusika na anatokea hapo Dodoma kwenye kituo cha bunge inasemekana. Watu hawa ambao wametoa taarifa hizi kama wanadanganya, kwa nini na wao hamjawakamata?
Ndio maana polisi huwa tunapeleleza.
Lakini taarifa yenu ni kama imeshathibitisha kwamba wale watu hawajatumwa, ni kama mmekamilisha kwa kusema hivyo, maanake mnaenda mahakamani sasa.
Ndio maana nimesema hatua stahiki zitafuatwa.
Hatua stahiki zitafuata. Kwa hiyo hata wao walioandika mitandaoni na kuthibitisha kwamba huyo afande ndo amewatuma, nao mtawakamata au una maana gani?
Naomba nipokee simu mara moja, utanirudia baadaye kidogo.